Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Hivyo nimekuja mahali hapa ili pale ambapo pamepotoka katika maisha yako paweze kunyooka. Leo ni nini Mungu anataka kujuza ama kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji? Swala zima ambalo Mungu analiongelea siku ya leo juu ya somo hili ninaloliachilia hapa ni ujumbe juu ya wachungaji kwa kumwacha Mungu na kutegemea wataalamu wa dunia. Ujumbe juu ya wachungaji kumwacha Mungu na kutegemea wataalamu wa dunia. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyoweza kunijia, kama lilivyoweza kumjia Yona, kama lilivyoweza kumjia Yona mwana wa Mitai na kadhalika, Yeremia na watumishi wa Mungu wengi katika Biblia. Ndivyo na mimi neno la Mungu likanijia kwa habari ya kuzungumza au kutoa ujumbe huu ambao Bwana ameunipa juu ya wachungaji kumwacha na kutegemea wataalamu wa dunia, hasa juu ya swala hili la COVID-19. Basi moja kwa moja tuone Mungu anatujuza nini katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 5. Bwana asema hivi juu ya wachungaji ambao wamemwacha na kutegemea wataalamu. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Hivyo tumekuwa katika maisha ya kawaida wachungaji kutupa mafunzo ambao Mungu amewapa ndani ya Biblia kwa kutuhabarisha juu ya kulaaniwa kwa mtu awaye yote anayemtegemea mwanadamu na kufanya kuwa ni kinga yake, lakini moyoni mwake amemwacha Mungu. Leo maneno haya yanageuka na kuwa upande wa wachungaji, kwa maana Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Hivyo leo Mungu ananijuza nikujuze ewe mchungaji ambaye umejikuta unamwacha Mungu na kuwategemea wataalamu wa dunia juu ya swala zima la magonjwa ya mlipuko kama vile hii COVID-19. Hivyo ni juu yako kujua kwamba umekuwa sehemu ya kulaaniwa kwa kumfanya mwanadamu kuwa ni kinga yako, kwa kuifanya barakoa kuwa ndio kinga yako, kwa kufanya yale maji ya sanitizer kuwa ndiyo kinga yako, na kwa kufanya chanjo ambayo imetolewa na wataalamu kuwa ndiyo kinga yako. Hivyo Bwana anasema amelaaniwa mtumishi yule ambaye anajiita mtumishi ili hali amemwacha Mungu na kuweka imani na tegemeo kwa mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa ndiyo kinga yake. Hivyo Mungu akituendelea kutuambia kwamba akamfanya mwanadamu yeye awe kinga yake. Hivyo leo tunaona watu badala ya kumtegemea Mungu, wachungaji badala ya kukaa na kutafuta juu ya swala zima la majibu yatakayopatikana na kuwapa wale ambao wanawafuata ambao ni wafuasi wao, leo wamejikuta nao wakiwaelekeza masuala yale yale ya wataalamu, ili hali bado hawajataka kueleza nao Mungu anasema nini juu ya swala hili ambalo linaumiza vichwa dunia hivi sasa. Hivyo na kujuza mchungaji, kama vile ujumbe ulivyonijia juu ya ninyi ambao mnajiita wachungaji, ya kwamba Bwana asema amelaaniwa mtu yule ambaye amemfanya mwanadamu kuwa ni ndio kinga yake, na amevifanya vitu vya dunia ambavyo havimfaidii kitu kuwa ndio kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Hebu tazama na utathmini na ufikiri, wewe ambaye umejikuta ukiwafundisha watu kwa habari ya kulaaniwa kwa yule anayetegemea wanadamu, kwa yule anayetegemea vitu vya wanadamu, kwa yule anayetegemea wanadamu kwa masuala mazima ya maisha, ukiwa unawafunza na kuwajuza kwamba amelaaniwa. Je, leo neno hili limegeuka upande, limewajia na ninyi wachungaji ambao mmejikuta mmeacha kuweka tegemezi kwa Mungu, mmeweka tegemezi kwa wanadamu, na moyoni mwenu Mmejaza mambo ya wataalamu, mioyoni mwenu mmejaza barakoa, mioyoni mwenu mmejaza maji ya kunawia mikono. Hivyo vyote mmevijaza ndani ya moyo wenu, na moyoni mwenu mpaka sasa mmemwacha Mungu. Ili hali COVID-19 ambayo inashamiri duniani imekuja kama fumbo la watu kunawa. Ili hii ikiwa namaanisha watumishi wa Mungu walipaswa kujua kwamba huyu mgeni ambaye ni COVID-19 amekuja na ujumbe upi? Maana mjumbe yeyote anayetokea ama mgeni yeyote anayetokea, nikiwa namaanisha mgeni yeyote anayetokea huwa ana ujumbe. Je, COVID-19 wachungaji, imekuja katika ujumbe wa namna gani kwa ugeni walionao? Imekuja kwa ujumbe wa watu kujitakasa, kwa kuambia watu jitakaseni, kwa kujiandaa kwa habari ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini leo watu wamekimbilia na kuvifuata vitu ambavyo wataalamu wanasema, na moyoni mwao wamemwacha Mungu. Huku nikiendelea kuona jinsi Mungu anavyozidi kusema juu ya wachungaji ambao wamemwacha Mungu na kujikuta wanawaelekea wataalamu na mioyo yao kuelekea wataalamu na mioyo yao kuelekea barakoa, sanitizer, na vile vile tukiona wengine wakiwa bado wanaendelea kuhamasisha kwa habari ya kuendelea kupata chanjo, wakawa kama watumishi wa Mungu, na ili hali haikuwa hivyo tangu mwanzo, kwa maana Biblia inanijuza kwamba enyi wachungaji, mmekuwa wajinga namna hii, baada ya kuanza katika roho, sasa mnataka kukamilishwa katika mwili, na mpaka hivi sasa mmeacha matendo ya roho, sasa mnakamilishwa katika mwili na wataalamu wa dunia na kumwacha yeye aliye juu ya wataalamu wa dunia. Hebu tuone uthibitisho tosha kwamba Mungu anatupa jibu juu ya wachungaji ambao wamemwacha, kwa kuona Mungu anawaambia katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Wagalatia 3 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Hebu tuone anasemaje. Tunaona jinsi Mungu anavyoona kwamba wachungaji wamekuwa wajinga, wamejikuta walianza rohoni, sasa wanakamilisha mambo katika mwili, hawako tena katika roho, kumuuliza roho juu ya swala zima la tatizo hili la COVID-19. Ufumbuzi wa tatizo unapatikana ndani ya watumishi wa Mungu, haupatikani kwa habari ya wanadamu ambao hawamjui Mungu, hawamchi Mungu. Na ukiwa wakili mzuri kwa habari ya kufikisha ujumbe wa kile ambacho watu wametafuta jinsi ya kuweza kutoka katika tatizo hili, kwa kujua kwamba jibu la tatizo yote liko kwa Mungu, na liko kwa Mungu kwa sisi ambao ni watumishi wa Mungu tunaomwakilisha Mungu kwa kutoa ujumbe sahihi kwamba watu watende nini, watu wafanye nini ili waweze kuweza kutatua tatizo hili tulilonalo. Hivyo liko kwa wachungaji, lakini leo Mungu anasema wachungaji wamekuwa wajinga. Hebu tuone katika kitabu hichi cha Wagalatia 3 mlango wa kwanza, anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Leo Mungu anafikia hatua anaona wachungaji wamekuwa Wagalatia wasiokuwa na akili, ambao Mungu akijuza kwamba ni nani aliyewaloga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Mbele ya macho yenu mnamtangaza Kristo kwamba alisulubiwa, alichukua matatizo yetu, alichukua madhaifu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mkiwa mnathibitisha kwamba amepona. Je, leo hamjawa Wagalatia msiokuwa na akili, huyo aliyesulubiwa na kuteswa na kuchukua mateso yetu na kuchukua madhaifu yetu na kujikuta akikiri katika msalaba na kusema yote alikwisha pale msalabani? Ni nini ambacho kimewashinda kuambia watu vyote Mungu ambavyo vimekosa ufumbuzi kwa Mungu vinawezekana, na kwa kupigwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kusulubiwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunapona na vile vyote ambavyo katika hali ya kibinadamu vimekosa ufumbuzi. Hivyo tunaendelea kuona Mungu anaendelea kusema katika hichi kitabu. Tunaona jinsi Mungu anaendelea kujuza juu ya wachungaji walioacha kumfuata Mungu na kufuata wataalamu wa dunia, akiendelea kusema katika hichi kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 2, anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
Leo tunataka kujifunza neno hili moja kwenu, enyi wachungaji. Tunataka kujifunza neno hili moja kwenu, ambao mmebeba dhamana ya kumwakilisha Kristo, ambao mmebeba dhamana ya kumkiri Kristo kwamba anaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Hata kama jambo ni gumu kiasi gani, kwake yeye analitatua. Leo mmeshindwa kumkiri kwa kusema Mungu anaweza mambo yote. Leo mmeshindwa kumtangaza ya kwamba hata ili kwa Mungu tukiweka imani anaweza kutuondolea. Leo tumejikuta na sisi tukiwa tunahamasisha watu kuendelea kuvaa vitu ambavyo ni barakoa, kuendelea kunawa, ili hali yote haya nimekuambia ni fumbo la ujio wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya utayarisho wa watu kujiandaa kwa kujitakasa kwa toba na rehema, ili atakapokuja wakute watu wake wakiwa tayari. Ana mimi kama Biblia inavyonijuza kwamba kwenye hii Wagalatia 3 mstari wa 2 anasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, ninyi wachungaji mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Na kama mlisikia kunakotokana na imani, imani yenu mmeipeleka wapi? Imani yenu mmeiweka kwenye barakoa? Imani yenu mmeweka kwenye maji ya sanitizer mnazonawia mikono? Imani yenu mmeweka katika chanjo na kumwacha yule ambaye ndiyo wa kweli anayeweza kufanya mambo yote kwa wale ambao wametafuta jinsi gani watoke katika tatizo walilonalo. Hivyo Bwana anaendelea kusema kwamba mlipokea roho kwa matendo ya imani, mlipokea roho kwa matendo ya sheria, au kwa kusikia kunakotokana na imani? Basi ni kama ni kwa kusikia kutokana na imani, imani yenu imekwenda wapi? Imani yenu mmeisimamia wapi? Je, huyu ambaye mnamwamini maana ameshindwa kiasi hicho, huyu ambaye Yesu Kristo mnaomtangaza na kusema kwamba alikufa na akafufuka siku ya tatu kwa imani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, mkiwa mnatufundisha na kuwajuza watu na kuwaelimisha watu kwamba tunatakiwa tuishi katika matendo ya imani. Je, leo mko katika matendo ya imani ama mko katika matendo ya mwili kwa jinsi ambavyo wataalamu wanavyowaendesha? Ndivyo Mungu anaendelea kusema katika kile kitabu cha Wagalatia hii 3:3 anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Hivyo mmeacha matendo ya roho, mmeacha kumuuliza roho juu ya kile ambacho kinaendelea duniani hivi sasa, juu ya kuwapa majibu watu ambao wako katika giza. Maana watumishi wa Mungu, Biblia inatujuza ya kwamba nuru yang'aa gizani na wala giza haikuiweza. Ina maana mkiwa katika Mungu, mnao neno la Mungu, mnawatoa watu katika giza walilonalo na kuwaingiza katika nuru. Ndivyo neno la Mungu linaposema kwamba je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, sasa mnakamilishwa katika mwili. Mnakamilishwa kwa kuenenda sawasawa na walio katika mwili, wataalamu, wanasayansi walio katika mwili. Leo mnaendeshwa na watu wa dunia. Leo mnaendeshwa na watu ambao ninyi ndio mlipaswa muwape majibu ya kile ambacho kinaendelea sasa duniani, kwamba ni nini, kuna nini nyuma ya hichi, kuna jambo gani nyuma ya hichi. Ninyi wachungaji ndio mlipaswa kuwaeleza watu namna hiyo. Huku tukiona watumishi hawa wanaojiita watumishi na wachungaji wamefuata kawaida ya dunia hii kwa kufata vitu hivi ambavyo visivyoweza kufaidia kitu na visivyoweza kuwasaidia kitu, huku wakisema wataalamu. Je, wataalamu wamekuwa juu ya Mungu? Sanitizer na barakoa na chanjo imekuwa juu ya Mungu? Leo Mungu ameonekana kana kwamba hawezi. Leo Mungu mnayesema mnamtetea, mnamtangaza ya kwamba anaweza yote, mmemfanya kana kwamba hawezi. Hivyo nahitimisha kwa kukuambia ewe mchungaji ya kwamba Biblia inasema umelaaniwa we ambao umejikuta umemwacha Mungu na moyoni mwako umeviweka vitu ambavyo wataalamu wamevisema, na huku ukisema unamwakilisha Kristo kwa matendo ya imani. Imani yenu iko wapi?
Katika kile kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 7, fahamuni enyi wachungaji, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Walio na imani kwamba ulinzi wa mambo haya tunayoyapitia ni kwa Mungu mwenyewe, ni kwa Yesu Kristo mwenyewe. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Maana Ibrahimu alionyeshwa kukamilishwa kwa matendo ya imani. Matendo ya imani yetu ambao tunajiita ni wana wa Ibrahimu kwa kufuata nyendo au kwa kufuata kielelezo cha Ibrahimu kuishi katika matendo ya imani. Iko wapi imani yenu? Geukeni sasa. Tazameni ni wapi ambako mmeacha njia. Maana njia ya kweli, majibu ya kweli, ulinzi wa kweli, matatuzi ya matatizo yote ya kweli ni katika kumwendea Yesu Kristo na kukaa katika baraza yake, ili tuweze kufanikisha kuweza kutoa majibu sahihi kwa wanadamu ambao leo wanapapasa kwa kujaribu ni nini kitulinde na hili. Hivyo mimi kama mlinzi, yale niliyojuzwa nimeyasema, ili kila mmoja ajue ni nini kimpasacho kukitenda. Maana Biblia inatujuza katika kile kitabu, napohitimisha, katika kile kitabu cha Mathayo 24 kikitueleza ya kwamba ni nani mtumwa yule mwaminifu. Katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 45, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Hivyo si bora tu kuwapa watu majibu, bali mna sababu ya kukaa barazani pa Mungu kwa unyenyekevu, ili muwape watu neno linaloendana na wakati uliopo juu ya ufumbuzi wa tatizo zima ambalo limewaumiza vichwa madaktari, wafalme wa dunia, watawala wa dunia. Hivyo naweza nikakujuza ya kwamba huyu unayemsikia anayezungumza na wewe, nimeweza kukaa na kutaka kupata kujua mwisho wa ufumbuzi wa tatizo hili uko wapi. Basi mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine, Mungu atakaponipa dhamana ya kuweza kuwapa majibu wale ambao wanajiuliza juu ya swala zima la COVID-19. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Leo ilikuwa ni ujumbe juu ya wachungaji waliomwacha Mungu na kutegemea wataalamu wa dunia.